Kile kile, kwa sababu ile ya Moses Phiri ndani ya sita ikaenda mnazi. Unadhania unaweza kusema Moses Phiri hakutaka kufunga? Alihitaji, lakini mwangalie Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Watu waliokuwa wanasema kwamba mwamba anaweza kusinzia, mwamba sasa anarudi kwenye upinzani, kwa sababu naamini anataka namba na asipojikaza namba hapati. Kila mchezaji mzuri leo wana Simba. Kwa hiyo ina maana tumekwenda na yeye alipata sehemu akampa Luis Miquissone wakati alikuwa anaweza kufunga Luis, lakini akatoa nje zile nje. Yani ulikuwa unaliona lile goli kama linaama vile, mtu anakuwa yeye na kipa linaama. Kwa hiyo haya kwenye mpira yanatokea, huwezi kuzuia yote. Yale machache tulioyapata basi tunashukuru Mungu.
Leo Moses Phiri amecheza, amepata nafasi na nafasi moja akaitumia kuwa goli. Bila shaka Moses Phiri yule ambaye mnamtarajia ndiye huyu ambaye ameanza na moto wake wa kufunga siku ya leo.
Moses Phiri alikuwa kwenye injury. Toka alivyoumia Bukoba nakumbuka alikuwa nani yule anaitwa Abuye, nani yule Bui alimuumiza kule, na tokea pale akawa yuko nje ya mchezo. Umeona hata tulivyoenda nakumbuka Mtwara kucheza FA ile nusu finali, niliona ameingia kidogo anataka kufanya mazoezi akaumia. Akavua, akabadilisha viatu vyake akavaa raba za kawaida. Ina maana majeraha ndo yalimfanya vile. Kwa hiyo Moses Phiri sasa hivi sasa ndo anarudi kwenye ubora wake. Mpira siku zote unachezwa hadharani, tunaona sisi wote kasi aloionyesha hapa sasa, kila mwana Simba naamini kafurahi, na hata wewe kuniuliza swali kwamba Moses Phiri anarudi kwenye ubora wake, ndo nakwambia yes. Kwa hiyo kwa Simba hii ya sasa hivi kila atakayekuja lazima aonyeshe kitu ili kocha ampange. Ukisinzia basi utabaki benchi. Ndo maana leo unamuona Kibu akipata nafasi anafanya mambo makubwa makubwa, anawastaajabisha watu. Umeona watu wanajiuliza Kibu yule yule alokuwa anadhihakiwa na Mvimvinywila Magwiti. Umeona Mvimvinywila Magwiti toka kawakanda sasa hivi wanamheshimu. Unajua Mvimvinywila Magwiti ndo alikuwa wa kwanza kumdhihaki Kibu. Sasa Kibu sasa akaona mimi kwa nini nadhihakiwa na mpira najua. Kibu kaamua kufunga mkanda, anafanya kazi. Unaona leo wakati tunakosa kosa ilifikia hatua sasa Shoko Mzoba Che Fondoh Malone akaamua akafunge mwenyewe, anaondoka golini anakwenda kuingia mpaka kwenye 18 afunge. Sasa usifanye mchezo, kila mchezaji wa Simba sasa hivi anajituma na ana morali ili kuhakikisha kwamba anapata namba. Kwa hiyo na hakika sasa hivi wana Simba wanatakiwa kufurahi juu ya wachezaji wao na si kuwadhihaki na si kumpangia kocha, sijui kocha anamchukia huyu. Kuna mtu mmoja jana alinipigia simu, sijui namba yake, naamini kwenye hii clip akishasikia atajirekebisha. Ananiuliza ugomvi wa Moses Phiri na kocha umeisha? Ikabidi nimpe tusi tu, naamini lile tusi lilikuwa halali yake na simu akakata. Kwa hiyo ina maana unajiuliza huyu ni mwana Simba mwana Yanga? Yaani ugomvi kocha na Moses Phiri ulikuwa wapi? Huo ugomvi yeye aliuona wapi? Wakati yeye hata kusogea tu hapa labda aende vyumbani hawezi, au kwenda mazoezini tu hawezi, anakuuliza kitu cha kijinga. Kwa hiyo kuna wana Simba wanakuwa wanajengwa ujinga na watu wa Yanga. Watu wa Yanga sasa hivi wako kwenye propaganda tu, mara hichi mara hichi. Ndio maana leo hii wakikwambia Chama tunamsajili, wengine wanachanganyikiwa, mwisho wa siku wanasajili jina, alafu Simba wanasajili mchezaji namba 6 yule pale airport. Watu tumempiga chenga, tumechukua tumeweka hapa Fabrice Luamba Ngoma. Ukipenda unamwita Yamberekete, mtu mkubwa, akili nyingi, piga mpira mzuri sana.
MZARAMO, ni kwa kiasi gani umefurahishwa na safu ya ulinzi ambayo kwenye mchezo uliopita walitengeneza baadhi ya makosa ambayo yalipelekea kupigwa magoli mawili kwa haraka haraka?
Inatokea. Ujue siku zote chochote kinaweza kutokea. Che Fondoh alitaka kumfinya mtu, bahati mbaya akakataa, akapata nafasi akafunga. Hiyo wa kwanza ni kosa, mistake. Sio kwamba timu imeprocess mpira imetusogelea golini ikafunga, hapana. Moja, Mohamed Hussein alienda kushambulia, baada ya kuja akawa yule mwenzake yuko mbele zaidi, kamkimbilia amemkosa, amefunga.
Wekundu wa Msimbazi Simba kikiwa sasa kimeshamaliza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo uliopigwa raundi ya pili kati ya Wekundu wa Msimbazi wana Lunyasi wakimkaribisha Dodoma Jiji katika uwanja wa Uhuru.
Na Mateo Anthony ni mchezaji mzuri, amecheza klabu kubwa moja, amekwenda amefanya vizuri. Kwa hiyo ina maana unaangalia vile vile wakirudi sasa kucheza wenyewe kwa wenyewe, kama leo umeona kacheza na Kosti wanakuwa Mafua. Kwa hiyo zile ahadi zile milioni 20 sijui ngapi ndo zinawafunguaga kidogo, anakuwa na nguvu.
Jijini Dar es Salaam. Na kama unavyotazama, hiko ni kikosi cha Wekundu Msimbazi ndo kiwa kinaondoka sasa baada ya kuweza kupata ushindi wa mabao
Kwa hiyo leo amekandwa Mtibwa na Kosti pale pale nyumbani kwake.
Shukrani sana kwa muda.
2-0, magoli yakifungwa na Moses Phiri, kipenzi cha wana Msimbazi.
Asante sana. Lakini anataka namba na asipojikaza namba apati. Kila mchezaji mzuri leo wana Simba.
Na kama unavyoona shangwe hilo likiwa ni mashabiki wa Simba wakiwa wanamshangilia Moses Phiri kwa kile ambacho alichokifanya hii leo katika uwanja huu wa Uhuru jijini Dar es Salaam.
Kwa hiyo ina maana tumekwenda na yeye alipata sehemu akampa Luis Messi. Wakati alikuwa anaweza kufunga Luis, lakini akatoa nje. Zile nje, yani ulikuwa unaliona lile goli kama linaama vile, mtu anakuwa yeye na kipa linaama.
Siku zote Waswahili wanasema aliyekuwa anapendwa na watu basi mpe nafasi ili aoneshe mapenzi katika watu.
Kwa hiyo haya kwenye mpira yanatokea, huwezi kuzuia yote. Yale machache tulioyapata basi tunashukuru Mungu.
Huyo ni Moses Phiri sasa akiwa anatoka katika uwanja huu wa Uhuru na watu wakiwa wanamshangilia kweli kweli, watu wakiwa wanamfurahia kweli kweli.
Leo Moses Phiri amecheza, amepata nafasi na nafasi moja akaitumia kuwa goli. Bila shaka Moses Phiri yule ambaye mnamtarajia ndiye huyu ambaye ameanza na moto wake wa kufunga siku ya leo.
Nikukumbushe tu ni miongoni mwa viungo washambuliaji ambao walioweza kufanya vizuri sana katika msimu ulioweza kupita, msimu wa 2022 na msimu wa 2023.
Moses Phiri alikuwa kwenye injury. Toka alivyoumia Bukoba nakumbuka alikuwa nani yule anaitwa Abuye, nani yule Bui alimuumiza kule na tokea pale akawa yuko nje ya mchezo.
Aliweza kufunga mabao 10 na akiwa nyuma kabisa akiwa na magoli 8 pindi pale ambapo alipokuwa amepata majeraha katika uwanja wa Kaitaba pale mkoani Kagera.
Umeona hata tulivyoenda nakumbuka Mtwara kucheza FA ile nusu fainali, niliona ameingia kidogo anataka kufanya mazoezi akaumia, akavua akabadilisha viatu vyake akavaa labda za kawaida.
Na kama unavyotazama, hao ni nyota wengi wa Wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa sasa na wao wanatoka hapa katika uwanja huu wa Uhuru jijini Dar es Salaam baada ya kuweza kupata ushindi wa mabao 2-0 wakiwa na alama 6 na huku wakiwa na mabao 4 ya kushinda, ya kufungwa ni mabao 2.
Ina maana majeraha ndio yalimfanya vile. Kwa hiyo Moses Phiri sasa hivi sasa ndo anarudi kwenye ubora wake. Mpira siku zote unachezwa hadharani, tunaona sisi wote kasi aloionyesha hapa sasa, kila mwana Simba naamini kafurahi, na hata wewe kuniuliza swali kwamba Moses Phiri anarudi kwenye ubora wake, ndo nakwambia yes.
Kwa hiyo Moses Phiri leo amekuwa star na amekuwa kipenzi cha watu. Moses Phiri huyo akiwa sasa ndio anaondoka hapo sasa, na watu wakiwa wanamzongazonga, wanamzongamzonga.
Kwa hiyo kwa Simba hii ya sasa hivi kila atakayekuja lazima aonyeshe kitu ili kocha ampange.
Namuona Saidon Ntibazonkiza naye pia ni miongoni mwa watu ambao wanaopendwa sana mashabiki wa Simba.
Ukisinzia basi utabaki benchi. Ndio maana leo unamuona Kibu akipata nafasi anafanya mambo makubwa makubwa, anawastaajabisha watu.
Naona pia Chota Clatous Chama akiwa na watu wengine pia wakiwa na wao pia wakisongwa songwa na watu hapa katika uwanja huu wa Uhuru.
Umeona watu wanajiuliza Kibu yule yule alokuwa anadhihakiwa na Mvivinywila Magwiti.
Namuona Lee Onana Andre naye pia akiwa anasongwa songwa hapa.
Umeona Mvivinywila Magwiti toka kawakanda sasa hivi wanamuheshimu. Unajua Mvivinywila Magwiti ndo alikuwa wa kwanza kumdhihaki Kibu.
Jean Otos Baleke ni miongoni mwa watu hao pia waliweza kufika hapa na wakiwa wanaondoka sasa hapo katika uwanja huu wa Uhuru jijini Dar es Salaam.
Sasa Kibu sasa akaona mimi kwa nini nadhihakiwa na mpira najua. Kibu kaamua kufunga mkanda, anafanya kazi.
Simba akiwa alama 6 na huku akiwa na mabao 4, mabao ya kufunga ni 4, mabao ya kufungwa ni 2.
Unaona leo wakati tunakosa kosa ilifikia hatua sasa Shoko Pumzoba Chefondo Maloni akaamua akafunge mwenyewe, anaondoka golini anakwenda kuingia mpaka kwenye 18 afunge.
Mchezo uliopita alikutana na Mtibwa Sukari katika uwanja wa Namungo mkoani Morogoro, na Simba wao wakiweza kuruhusu goli 2 na wakiwa wamepata mabao 2.
Sasa usifanye mchezo. Kila mchezaji wa Simba sasa hivi anajituma na ana morali ili kuhakikisha kwamba anapata namba.
Leo wameshinda mabao 2, kwa maana kwamba 2 kwa 2 atakuwa 4, na yale mawili ambao waliofungwa itakuwa yameshajitosheleza kutoka na kujumlishwa.
Kwa hiyo nina hakika sasa hivi wana Simba wanatakiwa kufurahi juu ya wachezaji wao na si kuwadhihaki na si kumpangia kocha, sijui kocha anamchukia huyu.
Hao ni Wekundu wa Msimbazi kwa mbali kabisa. Namuona kocha Robertinho Oliveira naye pia akiwa anatoka hapa katika uwanja huu wa Uhuru jijini Dar es Salaam.
Kuna mtu mmoja jana alinipigia simu, sijui namba yake, naamini kwenye hii clip akishasikia atajirekebisha.
Robertinho ni miongoni mwa makocha ambao ameingia katika sintofahamu.
Ananiuliza ugomvi wa Moses Phiri na kocha umeisha?
Mashabiki wengi wanalalamika kuto kuonekana kwa soka boli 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 litembee.
Ikabidi nimpe tusi tu, naamini lile tusi lilikuwa halali yake na simu akakata.
Watu wengi wanalalamika kwamba Robertinho mpira wake umekuwa umepoza, Robertinho mfumo hana plan B.
Kwa hiyo ina maana unajiuliza huyu ni mwana Simba mwana Yanga? Yaani ugomvi kocha na Moses Phiri ulikuwa wapi?
Wengine wanasema kwamba Robertinho timu imemshinda, ana squad kubwa ya wachezaji, idadi ya wachezaji ni wengi, lakini anashindwa kupanga ile first 11.
Huo ugomvi yeye aliuona wapi? Wakati yeye hata kusogea tu hapa labda aende vyumbani hawezi, au kwenda mazoezini tu hawezi, anakuuliza kitu cha kijinga.
Kila mmoja anazungumza cha kwake. Hilo ndilo maoni ya Watanzania na maoni pia ya wana Lunyasi Wekundu wa Msimbazi Simba.
Kwa hiyo kuna wana Simba wanakuwa wanajengwa ujinga na watu wa Yanga.
Lakini hii leo Simba akiwa ametoka mbele baada ya kumfunga Walima Zabibu kutoka kule mkoani Dodoma, makao makuu ya taifa la Tanzania mkoani Dodoma.
Watu wa Yanga sasa hivi wako kwenye propaganda tu, mara hichi mara hichi. Ndio maana leo hii wakikwambia Chama tunamsajili, wengine wanachanganyikiwa, mwisho wa siku wanasajili jina, alafu Simba wanasajili mchezaji namba 6 yule pale airport.
Hao ni Dodoma Jiji wakiwa wanatoka vichwa chini, huku wakiwa wamelambishwa chini mara mbili mfululizo.
Watu tumempiga chenga, tumechukua tumeweka hapa Fabrice Luamba Ngoma.
Na Simba siku zote wakikutana na Dodoma Jiji huwaga mechi huwaga haiwagi nyepesi, mechi lazima iwe ngumu na mechi inakuwa ya ushindani kwelikweli, na mechi inakuwa ya piga ni
Ukipenda unamwita Yambelekete, mtu mkubwa, akili nyingi, piga mpira mzuri sana.
Mzaramo, kwa kiasi gani umefurahishwa na safu ya ulinzi ambayo kwenye mchezo uliopita walitengeneza baadhi ya makosa ambayo yalipelekea kupigwa magoli mawili kwa haraka haraka?
kupige, au ndio Wekundu wa Msimbazi. Lakini dakika 90 ndizo ambazo zilizoweza kuamua hii leo nani mkubwa na nani ni mtoto. Wekundu wa Msimbazi wakiwa wamepiga mabao 2, goli la Jean Otos Baleke na Moses Phiri.
Inatokea. Ujue siku zote chochote kinaweza kutokea. Chefondo alitaka kumfinya mtu, bahati mbaya akakataa, akapata nafasi akafunga.
Hii ni Ink Media kutoka hapa uwanja wa
Hiyo wa kwanza ni kosa, mistake. Sio kwamba timu imeprocess mpira imetusogelea golini ikafunga, hapana. Moja, Mohamed Hussein alienda kushambulia, baada ya kuja akawa yule mwenzake yuko mbele zaidi, kamkimbilia, amemkosa, amefunga. Na Mateo Anthony ni mchezaji mzuri, amecheza klabu kubwa moja, amekwenda amefanya vizuri. Kwa hiyo ina maana unaangalia vile vile wakirudi sasa kucheza wenyewe kwa wenyewe, kama leo umeona akacheza na Costi, wanakuwa homa ya mafua. Kwa hiyo zile ahadi zile milioni 20.